Yes, hali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Na leo kwenye ubao wetu wa michezo naenda kukuletea moja kati ya taarifa ambazo zinazidi kushika hatamu kwenye ulimwengu wa michezo, hususan bara la Afrika na wapenzi wengi wa soka hapa nchini. Na hii inamuhusu mshambuliaji aliyewahi kutumikia klabu ya wananchi kwa maana ya Young Africans, na huyu si mwingine ni Fiston Abdoulrazak. Naam, hakika si jina geni masikioni mwa wapenzi wa soka nchini, na akiwa ametumikia klabu ya wananchi mabingwa mara 27 kwenye historia kwa maana ya Young Africans Sports Club. Leo hii ni rasmi ametangazwa kujiunga na klabu ya RS Berkane kwa mkataba wa miaka miwili, na kama ilivyo kwa wengi tunaifahamu, RS Berkane ni moja kati ya klabu yenye ushindani mkubwa kwenye ligi kuu nchini Morocco na hata kwa soka la Afrika. Baada ya usajili huo uliotangazwa kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa kijamii wa RS Berkane, ni kujuze tu kuwa Fiston Abdoulrazak anaenda kukutana na mchezaji mwenzake aliyewahi kucheza naye ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye ni Tuisila Kisinda ambaye anaitumikia RS Berkane, hivyo kufanya kuwa ni usajili wa wachezaji wawili mtawalia kutoka moja kwa moja kuwatumikia wananchi na kwenda kujiunga na Wamoroko hawa wanaounda kikosi cha RS Berkane, huku akipishana na Triple C mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye amerejea Msimbazi. Je, kwa mtazamo na maoni yako unamuona Fiston Abdoulrazak akienda kufanya makubwa ndani ya RS Berkane? Ikiwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara alikuwa akisuasua kwenye swala zima la utupiaji wa mabao na kushindwa kuzitimiza ndoto za wanajangwani kurejesha taji nyumbani baada ya misimu kadhaa. Na kama atang'aa ndani ya ligi ya Morocco, je, ni kipi kilimkwamisha mshambuliaji huyu hatari raia wa Burundi? Karibu kwenye uwanja wetu wa comments kuweza kutoa maoni yako kuhusiana na usajili wa nyota huyu machachari kabisa aliyewahi kutumikia ligi kuu soka Tanzania bara ndani ya klabu ya wananchi na kwenda kujiunga na mabingwa hawa wababe wa ligi ya Morocco kwa maana ya RS Berkane. Ulikuwa nami Bombo Nixon kutoka Ayoma TV. Karibu salia nasi kuendelea kupata kila kinachojiri kutoka kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma TV ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube.